Tunaposoma kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa 10, Luka anaandika habari moja ambayo Yesu alikuwa akifundisha. Akasema kuna watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Akasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake akisema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa wiki na hutoa zaka katika mapato yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule mwingine. Maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na kila ajidhiliaye atakwezwa. Tukiangalia kile ambacho Yesu alikuwa akikifundisha, tunaona hawa ni watu wawili ambaye mmoja alikuwa akijihesabia haki mbele ya Mungu kwa yale yatendayo. Kwamba Mfarisayo tunaona anasema kwamba anashukuru kwa sababu yeye sio kama wanyang'anyi, wazinzi, na akasema si kama huyu mtoza ushuru. Maana inaonekana walivyokuwa wanaomba pengine walikuwa karibu. Yesu anasema kwamba katika sala za hao watu wawili, ambaye huyu mwingine alisimama akasema kwamba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Aliogopa hata kusogea mbele za Mungu, alijipiga piga kifuani akasema mimi ni mwenye dhambi. Lakini yule ambaye alijihesabia haki, Yesu anasema kwamba ni heri yule ambaye alijua kwamba ni si mwenye haki mbele za Mungu. Na kuna wakati tunajihesabia haki kwa sababu ya yale tuyatendayo. Inawezekana kufanya utumishi, kutenda mambo fulani fulani, kufanya jambo fulani ambalo tunaliona sisi ni jambo la kimungu, na kwa hiyo kwa hilo linatufanya wakati mwingine tujihesabie haki. Lakini Mungu anasema na sisi leo kwamba sio yale tuyatendayo ndio yanatufanya kwamba Mungu atukubali, lakini ni kutambua kwamba kwake kuna neema, kwamba Mungu anatuwezesha hata yale tuyatendayo, anatuwezesha yeye. Lakini ukisema Mungu nakushukuru kwa sababu mimi si kama watu fulani, si kama pengine wazinzi, si kama watu watendayo matendo fulani fulani, tuelewe kwamba sote mbele za Mungu, kama si kwa neema yake, kama si kwa msalaba wake, kama si kwa msamaha, sisi sote ni wenye dhambi. Tunahesabiwa haki mbele zake kwa njia ya msamaha, neema, kwamba Mungu ameamua kutusamehe kwa sababu tumemwamini mwanaye. Tumeamini katika yeye, tunapokea msamaha wa dhambi. Kwa hiyo neno hili linazungumza na sisi kwamba tusijihesabie haki kwa njia ya matendo yetu au kwa yale tuyafanyayo tunasema ni mambo ya kanisani. Tusihesabie haki, tusijihesabie haki kwa hayo. Mungu anatamani mioyo yenye kupondeka. Tunapoenda mbele za Mungu, kinachotupa ujasiri pekee ni damu yake, ambayo katika hiyo tulioshwa dhambi.
Damu inenayo mema, damu inenayo habari ya msamaha wetu, damu inenayo habari ya wokovu wetu. Lakini pia hata hivi leo wewe unanisikia sahihi, inawezekana bado hujaamua kuamini kwamba Yesu Kristo anasamehe, anasamehe. Inawezekana tumekuwa ni watu wa kujihukumu, inawezekana tumekuwa ni watu wa kujiona hatufai mbele za Mungu. Lakini kwa kumwamini tu Yesu Kristo kwamba katika yeye tunaokolewa, tunafanyika upya na tunapata kibali tena mbele za Mungu, Mungu anatusamehe. Inawezekana tuna mambo tunayafanya katika mwili huu, lakini Mungu anatuahidi siku ya leo kwamba mwili huu ambao ametupa wa kuishi mara moja, atatusaidia kuweza kutenda au kutembea katika njia zake. Lakini rohoni tunafanyika wapya kwa njia ya imani. Kwa hiyo si matendo ya mwili yanaweza yakatufanya tupokee haki mbele za Mungu, bali kwa njia ya imani katika msamaha wa Mungu uliotolewa kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye kwa njia ya mauti yake ya msalaba na damu yake ambayo ilinyunyizika inazungumza kwa habari ya msamaha kwa wote watakaoamini. Mungu atusaidie sana tusijihesabie haki kwa njia ya matendo, kwa njia ya matendo yetu. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa neema na rehema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Ninakuabudu, ninakushukuru, ninakiri wewe ni Mungu, wewe wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu thabiti. Ninakuabudu, ninakushukuru, ninakiri wewe ni Mungu, wewe wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu thabiti. Ninakuabudu, ninakushukuru, ninakiri wewe ni Mungu, wewe wastahili, haulinganishwi, pendo lako kwangu thabiti. Amazing grace, how sweet thy sound that saves someone like me. I once was lost, but now I'm found.
Was blind, but now I'm seeing. Amazing grace, how sweet that sound that saved someone like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.